Sana hii. Yaani ni mentality ya kijinga sana. Haimaanishi kwamba mimi nikiingia kwenye mziki kwamba eti sasa ndio nimeingia uadui na watu. Yaani sasa kwamba hapa anakufa mtu. Ah, iko hivyo. Sasa ina maana basi wa Nigeria wasingekuwa na uwezo wa kufanya mziki. Ni maana sasa akiingia Lukamba kwenye mziki sasa sikiliza. Sasa alikuwa amekuja sasa alikuwa chawa Diamond tutamkomesha. Ah, iko hivyo. Haiko hivyo. Yaani mimi nipo safi. Na hata kama nilikuwa safi nilikuwa na pia mimi ni na haki ya kushabikia muziki na upenda. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Alikiba. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Marioo. Hivi vitu lazima mviweke sawa jamani. Yaani isiwe kama vita sasa. Kwamba eti ukimsupport Diamond basi ndio umeingia chuki sasa, yani uongee na mtu. Na hii nimeshaiona mara nyingi sana. Mimi nishai kwenda kwa mfano kuna sehemu moja nimeenda club, sitaki kusema, lakini nimefika pale kuna majamaa wakaanza kuniangalia. Chini anakuja anajifanya lakini safi ameingia. Yaani mtu ana hate. From nowhere tu mtu ana hate yani. So unajiuliza sasa wenyewe wanani hate hivi? Mwenyewe wanamhate vipi? Jamaa hajawahi kuniona lakini ana hate kwa sababu tu mimi labda niko karibu na Diamond. Tusiweke hayo mambo, tusiweke hizo kasumba tuzitoe.
Je, uko tayari kwa collab na wasanii ambao pengine wapo kwenye ushindani na Diamond Platnumz? Iko wazi ushindani.
Ndugu yangu, labda nikwambie hivi, collab na mtu yeyote nafumua. Na collab zishakuja ni nyingi. Ndugu yangu, labda niwaambie kiukweli, hamjawahi kusikia sehemu yoyote mimi sauti yangu hajawahi kusikia, lakini mimi sauti yangu ni biashara. Trust me. Yaani nina ngoma nyingi sana afu ni kali kwa sababu mimi nimetoka kwenye chuo cha kwanza. Mimi nimekaa Wasafi, ni chuo kile ujue. Chuo cha muziki ndio mimi nimekaa nimesoma, yani unajua mimi nilivyo ni genius, huwa natulia. Naweza nikakaa hata miaka 3 na sipai kitu kujifunza. Yaani nimekaa sasa mimi utaniambia muziki gani ambao siujui? Haya, Alicia Keys shaka naye, Busta Rhymes shaka naye, sijui na Wiz Khalifa shaka naye, sijui nani P Diddy shaka naye. Ah, unaniambia muziki gani ambao mimi sijui? Kwanza mimi sianzi kama underground, mimi star. Mimi naanza kistar bro, na nyimbo yangu wenyewe unaijua. Kwanza nimesukuma nasukuma mapiano mpaka sasa hivi ninapozungumza. Waandishi wa habari, ngoma iko hewani, Boomplay, Audiomack. Iko kwa hewa, iko chop chop kwa hewa.
Hem, tupate akapela kidogo ya hiyo chop chop kwa hapo.
Ushaisikia kipando, wewe kipande ushakisikia. Manager hajasikia kipande nini? Na manager tulia. Hapa mna mambo ya mixing hapa na tulia manager. Elewa.
Akapela muhimu lakini.
Nimeshapostia kipande.
Kidogo tu.
Of course niliachia kipande kimoja. Kanapenda Michael. Michael. Kubaki kwanza hapo. Ewa, call me Michael Jackson the way. So kwa ni vitu vingi na of course na to be honest na ngoma kali sana. Na hii nimeiachia ni special kwa ma DJs kwanza, ma DJs na party people ambao watu ni ma dancers wanaopenda kudance, wanapenda kufanya nini. Kwa nikaona kwanza nitangulize kwanza ngoma hiyo, afu ya pili sasa ndio watajua kwamba sasa Lukamba ni nani. Lakini hii ya kwanza ni kali sana na nafikiri ambao watapata nafasi ya kwenda Boomplay, Audiomack ya YouTube wataisikiliza na nyinyi watatoa comments zao.
Okay, Lukamba, kwenye maongezi yako mara nyingi umekuwa ukisema Nigeria, Nigeria, Nigeria. Umeingia kwenye mziki, kwa hiyo competition yako unaifocus sana kwenye mziki wa Nigeria kuliko sehemu nyingine yote. Maana kila kitu unaongelea na kucompare na Nigeria, sio sehemu nyingine tofauti.
Bro, twende mbele turudi nyuma. Nigeria wametuzidi vitu vingi sana. Yaani twende mbele turudi nyuma. Yaani Nigeria walituzidi kuanzia mpira mpaka mziki. Yaani kuna vita kubwa sana sisi wa Tanzania au Afrika wa huku East Africa na wa Nigeria. Yaani tusipokuwa makini wa Nigeria watatuacha mbali sana.
Umezunguka sana, kuna vitu umeviona vingi sana, wasanii wengi umekutana nao na mna share, unaweza kusema una share ideas tofauti. Kuna kitu gani ambacho unakiona kipo different kutoka Tanzania na nchi nyingine ambazo zimeendelea kimziki, competition yao? Nini tunatakiwa kuweka hapa katikati ili na sisi tuweze kuwa kidogo tu standard kwenye mziki wetu?
Cha kwanza wasanii waondoe matabaka. Wasanii wakiondoa matabaka, hii ya kwanza itasaidia sana kwa sababu kwa mfano labda niseme mfano tu Alikiba lini wewe kumwona amepost nyimbo ya Diamond?
Okay.
Au wasanii wengine tofauti tofauti upcoming, yani kusupport zile nini. Hii tutoe. Tutoe. Yaani Diamond ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, Marioo ni mkubwa, Whozu ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa kwenye nafasi yake. Tusapotiane. Yaani huyu awe ana uwezo leo nataka iwe kwamba leo unamuona Diamond amepost nyimbo ya Alikiba. Anaambiwa wananchi bwana, nendeni mkasikilize nyimbo ya Alikiba. Leo Alikiba post nyimbo ya Diamond aseme kwamba nahitaji nendeni mkasikilize nyimbo yake. Ile kwanza sisi tukiweka matabaka, wao wenyewe wanaanza kutuangalia, wanaona sasa kama wenyewe hawaelewani, sisi tunawasupport nini? To be honest, Nigeria mara chache sana utasikia nyimbo za Watanzania. Lakini wao ni wanagonga ngoma zao balaa. Sisi hapa ukija wa Tanzania ni tunagonga ngoma za Nigeria kuliko maelezo. Lakini sasa Mtanzania mwenzeo unaona ni mchuzi juu tu. Kama ndo kama sijui akina nani nini kabisa muondoa. Hatuwezi kukuza sanaa yetu kwa namna hiyo.
Umegusia swala la wasanii kuposti kazi za Diamond.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii ni kweli wanaposti kazi za Diamond na Diamond hajawahi kushare kazi zao kwenye platform yoyote ile.
Kama nani?
Amana hatuwezi kutaja majina, it's not a good thing. Lazima tuweke kitu ambacho kinaweza kumcover mtu. Kwa sababu hatumsemi mtu ila tunaelimishana kwenye kila kitu. Na ukisema kwamba wasanii kupostiana nyimbo, kila mtu ana brand yake na kila mtu anapambana kukuza brand yake. Inapotakiwa kusupport, ana support. Chanzo kipi ambacho kimekufanya wewe, yani kuna kitu ambacho kinakufanya kwa nini watu hawapost kazi za Diamond? Wewe umejiandaje watu wasipopost kazi zako?
Cha kwanza mimi simforce mtu kuposti kazi yangu. Ataiposti tu pale atakapoipenda yeye. Hiyo ni. Na unapokuwa namba moja huwa unakuwa na competition kubwa sana. Kila mtu anatamani kuifikia pale namba moja. Kwa kuna mwingine anaweza asiposti sio kwa sababu hakukubali, ili tu atengeneze namna ili wewe usiendelee kuwa namba moja ile ile urudi. Diamond anaposti nyimbo za wasanii wengi sana. Kwani nyimbo za Marioo haposti? Anaposti hivi. Anaposti sana tu. Ndio maana kwamba kwenye swala la kuposti ni swala la mtu mwenyewe, akipenda nyimbo akiipenda anaposti. Lakini tusapotiane ndio swala. Swala langu mimi kubwa ni hilo yani. Diamond awe ana uwezo wa kusupport wasanii wengine. Lakini kiukweli hata ukiangalia mbali Diamond amesupport wasanii wengi. Hata Wasafi Media ikiposti ni sawa ameposti Diamond tu. Na Wasafi Media ina posti, naona kabisa na posti nyimbo za watu tofauti tofauti. Ndio Diamond mwenyewe yule pale Wasafi Media. Kwa hiyo ni ana support.
Kama uliweza kuwa cameraman, uliacha alama gani? Sasa kama wewe unasema mambo ya supporting kwenye mziki na sasa umeingia kwenye mziki, ulikuwa videographer unashika kamera, umeacha alama gani nyuma kama Lukamba naye alisupport kamera, I mean alisupport videographers fulani kwenye tasnia yake?
Bro, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sipendagi kujisifia, lakini wanaonijua wananijua. Mimi ndo naongoza kwa kusupport vijana wengi sana. Nimewapa maisha vijana wengi sana unawajua. Lukamba ameacha alama kwenye tasnia ya videographer kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii hata ukiwa umeshika gimbal tu unaonekana tu kama Lukamba, kama Lukamba. Watu wengi sana wamejifunza, hata ukiangalia vijana sasa hivi wanaokuja generation sasa hivi, ukiona hata clip zao nyingi sana zinafanana na zako. Mi bro nimesupport wengi sana kwa sababu sina maana ya kusupport kwa ajili nije nijitambe hapa, hapana, lakini ni mtu ambaye nilikuwa nikiona unastahili kuwa nafasi fulani nitakusupport. Hata kama ikiwa sio kwamba ni videographer, lakini nitakusupport, nitakupa moyo hata kwa maneno tu. Na pia nilifungua Lukamba class master nilifunguaga, nikawa nafundisha watu kwa gharama ya kawaida kabisa, na wao mpaka leo, hata huyu ambaye anafanya kazi ambayo tunafanya naye kazi, mimi nimemfundisha. So unaweza kuona kwamba Lukamba jinsi gani ameweza kutoa fursa kwa vijana wengi.
Sawa, asante.
Sawa Lukamba, hapa tunafikiri itakuwa sio swali, swali la mwisho swali. Okay, sawa. Sawa sawa. Leo unajiandaa. Kwa hiyo sasa hivi nafasi yako kama msanii utakuwa na videographer vipi?
Short boy yupo, Short boy yupo pale, videographer wangu anaitwa Short boy, ni mfupi, nimeamua kutoa fursa kwa watu wafupi. Short boy njoo kwanza kidogo. Nimetoa fursa kwa vijana, ni kijana wangu. Na huyu kijana nimemfundisha, alikuwa ni videographer wa Lava Lava. Na kama hata umeona kuna clip nimepost leo, yeye ndiye ameishoot.
Nimekaa mdogo wangu fanya hiki fanya hiki mpaka kufanya kitu fulani, mpaka leo anajitegemea, mpaka leo tuko pamoja tunafanya kazi. Yeah.
Okay, Lukamba. Kwanza hongera kwa challenge mpya kwenye career ya muziki.
Asante sana.
Umekuwa ukiishi na wasanii wa WCB pale na Diamond. Bila shaka una maujanja mengi. Na kufikia maamuzi kama haya, bila shaka kuna namna fulani kuna watu walihusika pale. Labda katika viongozi wale tunajua kuna Tale, kuna Said Fella, kuna Salam, lakini pia kuna Bichwa mwenyewe na Diamond. Nani ana baraka zako za 100% kwenye safari hii hapa? Uliwahi kumsikilizisha ama uliwahi kumpa hili ambalo
Oh, okay. Wale wote wana baraka zote. Diamond na mameneja wote. Na wanajua kabisa mama na ngoma nazisikia, wakina J, wakina Stukizi, wakina nani, wote wanajua. Wote wanajua kina Mbosso, wakina nani, wote wanajua. Yaani hakuna mtu ambaye asijua. Yaani na mimi hapa niweke kitu kimoja, mimi sio biashara ya Diamond wala biashara ya Wasafi kwenye sekta ya muziki. Hilo tuweke wazi. Sio biashara. Msi asije akasema kwa nini fulani support, kwa nini fulani support? Mimi sio biashara ya brand ya Wasafi na wala sio biashara ya Diamond. Niko mimi kwenye muziki nasimama mimi kama mimi na meneja yangu kama mnavyomuona, na meneja yangu mwingine, na mke wangu pembeni, na stylish wangu pembeni kama mnavyoniona niko full masnondo yani.
Labda kwa kumalizia Lukamba, umesema kwamba umeingia kwenye game tayari na unaanza kistar, tutegemea collab yoyote vile kubwa hapa Tanzania labda na nje pia?
Na collab nyingi sana. Yani na collab nyingi yani wazee na collab nyingi sana. Yani sikutaka kuanza tu haraka haraka kwa sababu naweza nikalogwa bure hapa. Hizi ziko collab nyingi na nashukuru sana Watanzania wenzangu ambao nimefanya nao collab nyingi sana.